Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika baada ya Sidratil Muntaha, akaagana na Jibrail alipomuuliza ayatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, hivi rafiki atamwachaje rafiki yake katika sehemu hii hapa? Wewe ndo ulonichukua huko ukanipandisha juu ya Buraq, tukafika Masjidul Aqsa, kaandaliwa kinywaji, nikachagua maziwa, nikaambiwa nimechagua fitra, nikawasalisha, nikapanda na wewe, kila mbingu tunakaribishwa pamoja. Tumefika hapa sasa, ayatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, vipi unaniacha pweke? Akamwambia, ya Muhammad, amma ana, mimi Jibril, in khatautu ihtaraqtu, nikipiga hatua hapa niliposimama, basi nitaungua mimi mzima, nitabakia majivu kwa nuru iliyokuwa hapa. Amma anta ya Muhammad, ama wewe Muhammad, idha khatauta ihtaraqta, ukipiga hatua wewe utapenya, utakwenda, kwa sababu wewe umepewa uwezo wa kupenya hapa. Mtume saa salam likamchukua wingu likampeleka ila makanin samia fihi sarifa alaqlam, akafika mahali ambapo alizisikia harakati za kalamu ikifanya kazi juu ya karatasi. Ulama tarikh wanasema zilikuwa ni kalamu za maqadir, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, anafuta Mwenyezi Mungu na kuandika analolitaka, na kitabu na daftari liko kwake. Hizi kalamu alizisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikifanya kazi, lakini kulikuwa na nuru ambayo hawezi Bwana Mtume kuisifia, na wala ule mkunazi aliouacha Bwana Mtume mwenyewe alikiri, laisa hunaka ahadun yastati'u an yasifaha haqa sifatiha, hakuna mtu anayeweza kuupa sifa yake. Sio mkunazi huu ambao tumeuzoea kuuona wa miba na kunazi zake, anaujua mwenyewe. Umeitwa sidra, neno lile lile la mkunazi, lakini anaujua Mwenyezi Mungu ulivyo. Mtume akasema hakuna mtu anaweza kuusifia. Akafika sehemu akasikia sasa Allah anaongea naye, lakini mazungumzo yake ya Mwenyezi Mungu sio mazungumzo yangu mimi na wewe ambaye unanisikia kwa masikio mawili. Mazungumzo aliongea Mwenyezi Mungu na mtume wake ni mazungumzo ambayo hayana herufi, ni mazungumzo ambayo hayawezi kupokewa na masikio tu, bali kila sehemu ya tundu ya nywele na umalaika wa Bwana Mtume ulikuwa ukiyasikia na kuyapokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zilianza salamu, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako wewe mtume mtukufu wa daraja, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Sikiliza jawabu ya salamu ya mtume. Mtume alikuwa ajibu na yeye alayya salam, si ameambiwa kwa kafu na kafu. Ulama ulbalagha wanasema ni karf, ni harfu khitab, ni herufi ya kuambia wewe, assalamu alaika anta, wewe amani iwe juu yako wewe Muhammad. Yeye alikuwa aseme alayya salam, ndiyo ya Rabbi iwe juu yangu mimi, wa ala ali baiti, na watu wa nyumbani kwangu, wa Fatimata binti, na Fatima binti yangu nampenda sana, ziwe kwetu sisi tu peke yake amani hizo. Lakini mtume hakusema hivyo, akasemaje? Assalamu alaina ay maashira al-anbiya jamia. Ya Rabbi, salamu hizo na amani hizo zituenee sote mitume uliotutuma, kuanzia Adam mpaka mimi wa mwisho. Mbona sisi hujatutaja ya Rasulullah? Umetaja ndugu zako mitume tu. Bwana Mtume hajatusahau, akasema wa ala ibadillahi salihin, Allahumma ja'alna minhum. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu mitume na waja wote wa Mwenyezi Mungu wema, na Mungu atujalie ni hao waja wema.
Vipi Mtume hakuwa na umimi? Maradhi mabaya ambayo kila mmoja leo anapigana na nafsi yake asiwe nayo. Ukifika mahali ukiona mambo mazuri utatamani asije yoyote mwingine, uyapate wewe tu, na kama hukuyapata basi awe mkeo, mwanao na watu wa familia yako. Ukipata madaraka, wa kwanza unawakumbuka watu wako. Ukipata cheo, wa kwanza unakumbuka familia yako. Ukipata jambo lolote, nafsi yako kwanza, alafu watu wa karibu nawe. Mtume swalla salam hapa aliwakumbuka ndugu zake, jambo ambalo ni tofauti na viumbe wengine ambavyo Mungu amewajalia katika dunia hii. Habibun wa mahbubun fama tamma thalithun. Anasema hapa sasa ndipo walipokutana mpenzi na mpendwa, hakuna watatu wao, Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akataja baadhi ya sifa walizopewa ndugu zake. Ya Rabbi, umewapa mitume wenzangu hayo. Akataja Ibrahim, khulla, ule ubui. Wanasema ubui ni urafiki wa ndani zaidi ya rafiki. Maana Mwenyezi Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim ni rafiki wa Mungu, Mungu ana rafiki wake Ibrahim. Hata siku ya kufa Ibrahim alipoambiwa siku yako imefika, roho inatakiwa, akamwambia Israel, kamuulize Mungu, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, je, umemwona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Unataka kuniua ya Rabbi? Si ulisema mimi rafiki yako, mbona unaniua? Mwenyezi Mungu alipopewa salamu na Israeli akamwambia mrudishie salamu, mwambie hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, umemuonapi rafiki anachukia kwenda kuonana na rafiki yake? Mimi namuita yeye hataki. Sasa alipokuja akamwambia Mungu anakuambia rafiki atakataaje mwito wa rafiki yake? Akamwambia basi chukua roho, unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukampa Musa uwezo wa kuongea nawe, ukampa Isa miujiza mikubwa, kila mtume anata. Basi akamwambia wa anta ittakhadhtuka habiban, nimekufanya kipenzi changu Muhammad, bihaithu la yudhkaru ismi illa wa ma'ahu ismuk, jina langu halitotajwa duniani ila litatajwa pamoja nawe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekupa Kauthar, nimekupa mto ambao inna a'tainaka al-kauthar, nimekunyanyua utajo wako, warafa'na laka dhikrak, nimekikunjua kifua chako, alam nashrah laka sadrak, nimekutakasa wewe mzima, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe ni mtu uliofika katika tabia ambayo hajafika kiumbe yoyote mwingine. Anasemaje Ahmad Shauqi kuhusu tabia? Anasema faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu, kutengea kwa jambo lako, uzuri wa mambo yako yote, reference yake ni tabia nzuri. Salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi, ipige msasa nafsi yako kwa kutumia silaha ya tabia nzuri, utajiona umekaa sawa. Bila ya tabia wewe Muislamu huna Uislamu wa haja. Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake ni mzuri wa tabia. Nimekuchagua kipenzi na nimekuita hapa nakupa 50 salawat, kaswali wewe na umma wako. Vipindi 50 vya sala, ndugu zangu, ingekuwa ndivyo vilivyotufikia ingekuwaje? Leo hivi vipindi vitano vya sala tu, kuna watu wanatamani ingetoka tangazo, jamani pumzikeni, msisali tena, basi mshasali muda mrefu. Ungeona watu wakisherehekea mabarabarani, nini hakuna tena sala. Lakini Mtume anasema as-salatu kahful mu'min, sala ndo mahala pa kupumzika kwa Muislamu. Lile pango lile la Suratul Kahf, wale watu wa ajabu waliacha majumba yao, tena walikuwa watoto wa mawaziri, watoto wa matajiri, watoto wa kifalme, na nyumba za wafalme tunazijua, maisha yao ya tarafu tunayajua, lakini waliamua kuacha majumba yao wakaenda zao kukaa katika pango. Hakuna umeme, hakuna maji, hakuna zulia, hakuna chochote, na pale wakawa wana furaha zaidi kuliko walivyokuwa wakiishi katika majumba yao. Imani inafanya maajabu makubwa.
Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin min dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Hidaya ikikufika wewe, watu kufikiria kama una wazimu, unaacha nyumba yako, unasimama usiku, una